Rafiki yangu kipenzi. Eh, niambie kipenzi changu. Safi. Ndio rafiki yangu nayekupenda. Eh. Nimekumisi kipenzi. Poa mwana, Mungu akipenda. Haya mwana kipenzi, Mungu akipenda. Haya.
Kuwa naongea na nani?
Nilikuwa naongea na rafiki yangu mume wangu.
Rafiki yako? Rafiki yako yupi? Wakati hapo maongezi yenu nasikia kabisa maongezi mnaongea maongezi ya mapenzi.
Ni rafiki yangu mume wangu, kuwa na amani.
Na nishapata ushahidi huwa ule mtoto sio wa kwangu, umenisingizia.
Mume wangu unasema? Yule ni mtoto wa kwako mume wangu.
Mtoto sio wa kwangu, umenisingizia. Wewe unaniona mimi boya, unaniona mimi fala. Unanibambikia mtoto ambaye mtoto mimi sio wa kwangu. Unakaa hapo unaongea na bwana zako, mimi nipo hapa hapa nakusikia. Nipe kwanza simu.
Mume wangu ule.
Nipe hiyo simu, nipe simu. Ee Mungu Baba, nisamehe kwa maamuzi nayochukua. Nimeshindwa kuvumilia. Sikia, sitaki umwambie mtu yoyote kwa hiki kitu ulichokiona hapa, na ukimwambia mtu yoyote nitakufanya kitu kibaya.
Ameua. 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 Ameua.
Ama kweli siku za mwizi ni 40. Hatimaye leo mtumiwa wangu nimekutana naye.
Kijana, hili tukio ni zito sana, tena ni kubwa na lina hatari. Itabidi niwapigie polisi simu ili waje hapa, na wewe utakuwa ni msaidizi wa upelelezi wa kuwasaidia polisi.
Maji, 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 maji. Kwa haraka hapa.
Nimepita pale kwako pale.
Eh.
Nimekutana na defender ninatoka.
Kuna nini?
Kuna maskari kama wote, sijui kuna nini.
Tatizo nini?
Labda kuna mwizi, twende kwanza.
Ah, wewe. Unajua nimekuja kwa sababu ya tukio hili. Kuna tukio hapa mlikuta ile. Samani sana sikufichi. Inspector, samani sana. Mimi siku tukio linatokea mimi hiyo sijakuwepo kabisa. Sikuficha kia Mungu. Ule mdogo wangu sikufichi. Siku nyingi yeye anaugomvi na mke wake. Mimi nishaibwaga sana. Leo niko kule nimepewa taarifa. Kuna tukio nyumbani limetokea baya sana. Kwa hiyo mimi kuja hapa nimekuta tukio ambalo halifanyiki kama mmepata taarifa nyinyi.
Inspector, huyo kijana mara nyingi sana hakuwa na mahusiano mazuri na mke wake, na mara kwa mara tumeenda kusuluhisha, lakini sijui kwa nini kafanya masuala kabila haya.
Sawa Mheshimiwa Mwenyekiti, nimekuelewa na kijana nimekuelewa hapa. Nashukuru kwa ushirikiano wenu na maelezo yenu. Mpaka sasa mwili uko hospitali na daktari hajatupa ripoti bado. Tunaendelea na uchunguzi. Kwa hiyo uchunguzi ukishakamilika, madaktari, naomba ushirikiano wenu ili tupate kujua chanzo ni nini.
Kwa hiyo kwa dondoo unavyodhani Sefu atakuwa wapi?
Sefu kwa ninavyosikia mimi kakimbilia Mkokozi kwenda kujificha. Ninapoingia ndani jana nimekutana naye mikono yake imeloa damu Sefu, na akanitishia kwamba nisimwambie mtu wote, nikimwambia atameza kanzuru. Inspekta, naomba hata mimi niwekee ulinzi nilinde.
Sawa kijana, nimekuelewa. Endelea kushirikiana na jeshi la polisi.
Sawa.
Utakuwa sehemu salama na wewe utakuwa shahidi namba moja.
Sawa Inspekta.